Kweli.
Ndio Simba.
Nikamwambia ahadi yangu iko pale pale, nikamwambia cha kwanza nitakusaidia kuhakikisha dada Jackie kwanza nyimbo zake kuzisikiliza na kuzihakikisha kwamba kweli zinafanyika kuwa hit,
Sawa Simba, shukrani sana Simba.
kuzipa mwongozo kama kuna nakumbuka jana nilikwambia unitumie pia, nilizisikiliza, nimesikiliza nyimbo ile aliyofanya Mama Samia nzuri kweli kweli, sikiliza nyimbo ya Kipoto, naam, nimesikiliza na kusema na mimi miongoni mwa vile ambavyo nitasaidia cha kwanza kuhakikisha namsaidia anapata nyimbo nyingine ambazo zitakuwa hivi, lakini kumpa msaada wa kushirikiana na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi.
Hongera sana Simba.
Lakini ukiacha hivyo, nikasema mimi nitasaidia kumlipia video, nitamchangia video moja katika hiyo EP yake.
Ndio Simba.
Lakini ukiacha hivyo, kumpa promotion katika Wasafi Media, kwamba kumpa promotion kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakaona inafaa kwake kufanikiwa. So mimi nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze yeye kwa namna ambayo angekuwa mtu mwingine pengine asingeona kutaka kufanya hivyo, lakini yeye anaonyesha kabisa na ana inspire watu na kuonyesha watu kwamba hapana, no matter what the situation comes, na still kuna fursa unaweza kufanya hivi na kufanya hivi. Hilo ni moja ya vitu ambavyo vimenigusa sana, nikasema hapana, kama mwanadamu mimi nina kila sababu ya kuhakikisha nasaidia na akipenda tena urudie tena. Kwa mimi nakupongeza sana sana. Yule mtu mwingine kama hakufahamu hajui wewe, anaweza akachukulia juu juu tu vitu vingine, lakini unachokifanya kama hicho, hata jana umenipigia, tumezungumza, kaambia bwana, kuna hili, kuna hili, kuna hili, ungeweza kuniambia hapa mambo mengine, lakini umeamua kuniambia hilo.
Ndio Simba.
Mimi nikasema ndugu yangu, katika hilo nitakuunga mkono na nimeona kwenye peji yako bwana, na ahadi yangu iko pale pale. Ni baada ya hapo tu mwenyewe kuangalia namna gani tunaweza kuwatekeleza haya.
Asante sana Simba, waandishi wote na wadau mbalimbali wanakusikiliza hapa na dada Jacqueline. Jacqueline, msalimie Simba mwenyewe, maana ulikuwa ndo ndoto yako.
Habari kaka Simba.
Salamu hali vipi?
Nzuri, nashukuru sana sana sana. Asante kwa msaada wako, asante kwa sapoti yako.
Nami nakushukuru sana.
Mungu akubariki, umeonyesha mfano mzuri, umeonyesha kitu cha pekee sana. Mimi nichukue nafasi hii kusema asante, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, ninakuombea Allah akuzidishie kila utakapotoa, kila utakapogusa na kila utakachofanya. Asante sana.
Inshallah, lakini pia nakuombea Mwenyezi Mungu abariki safari yako ya muziki ifanikiwe zaidi. Ndio mwanzo kunakuwa kuna vikwazo tofauti tofauti walipata, lakini naamini kwa nia njema unaifanya na kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu naye atakuwekea wepesi ili izidi kufanikiwa kadri siku zinazozidi kwenda, penye milango kufungika ifungue na ufanikiwe zaidi.
Asante sana, naomba usinichoke, uendelee kunisapoti na mimi univushe.
Usijali.
Simba, we kwa Mungu uitwi na mluzi, we unaitwa na watu. We kwa Mungu Simba uitwi kwa mluzi, kuna watu watakufuata watakwambia unaitwa peponi.
Bwana, mwenyekiti, nashukuru sana bwana, nilikuwa narekodi mpaka asubuhi.
Ah, pole pole, nimeona vijana wako wanakwambia kuna mzigo mpya unatoka.
Kwa wakati tulikuwa na Jux jana tunarekodi sasa saa 1 yani hapa napokuka niwe ofisini.
Ndio. Mimi nilijua umekula daku saa 10:30 nikajua huyu atakuwa kachoka huyu. Basi shukrani kaka yangu, tuko pamoja na baadaye tutaomba wakina Dida wamfanyie interview dada.
Asante. Sawa sawa.
Inshallah, inshallah. Kila jambo heri shaka.